Maoni yangu mimi, Yanga wacheze tu mechi hiyo.
Kwa nini?
Kwa maoni yangu mimi, kwa sababu baba kama baba akishazungumza mwanangu na kuita nyumbani, utakwenda tu kumsikiliza mzazi. TFF ndio mzazi. Hayo ndio maoni yangu.
Kwa hiyo Yanga wana hoja hawana hoja kwenye sakata lao?
Hawana hoja kiukweli.
Kuna mtu anaweza akamkatalia baba maamuzi yake?
Kuna watoto wabishi.
Kinachomtokea nini? Kuna msee unasema hivi, usipofunzwa na mama yako na baba yako utafunzwa na nini? Kwa hiyo wakivunja wao, kitakachowapata ndio hicho. Msimamo kishawekwa ndio huo tunaenda nao. Kama wao wataki basi
Hebu itazame kamera maana mtu asije akaona unaongea.
watanyang'anywa pointi 5, pointi 3, 15, wataenda huko kwingine. Basi maana hapa hamna kipengele. Kipengele waje nacho wao wenyewe.
Kwa sababu hilo swala la Said Maulidi kama lilitokea, mbona swala la Kibu nalo limetokea hapa Tanzania?
La Kibu lipi?
Kibu kapewa uraia lini? Wakati anakuja kucheza wapi?
Kushachangamka sasa.
Kapewa uraia wakati anakuja kucheza Simba. Wakati yuko Mbeya City alikuwa hajulikani kama Mtanzania au sio? Hilo swala la uongo. Mpe kipaza wewe, la uongo hilo.
Na kama walikuwa wana hoja Yanga, wanatakiwa waandike sasa hoja yao kuipelekea bodi ya ligi au TFF. Hoja yetu sisi ni hii inayotufanya mpaka sasa hivi mchezo hatutacheza. Je, hoja yao ni ipi? Mpaka sasa hivi Yanga hajaweka hoja yoyote mezani.
Na
Wakati huo mko Benjamin Mkapa.
nje pale, si ndio? Tusubiri tuingie ndani. Baadaye mamlaka iliruhusu Simba waingie ndani.
Baadaye mkaruhusiwa.
Barua Yanga wametoa kwamba hawachezi tena hiyo michuano. Ndio kitu ambacho tulikuwa tunataka tujue sisi wapenzi na mashabiki wa soka.
Hayo ndio maoni yako.
Ya, ndio maoni yangu hayo.
Sawa, lakini sasa tunasema sasa tarehe ndio ishatoka tena ndugu yangu.
Kama tarehe ishatoka, Yanga inabidi wabaki pale pale. Wabaki kuwa na msimamo wao, wasipeleke mpaka bodi ya ligi yenyewe ifanyeje, ifanye uchunguzi. Si umenielewa bosi? Ndio hivyo.
Bana, watu huo unawatazama kwa karibu zaidi maoni yao waliosimama. Twende, mimi nataka nizungumze na huyu mzee hapa. Bana, habari yako? Bana, tarehe bana ya mchezo wa Simba na Yanga ambayo ilikuwa ndio inaulizwa kila siku dabi kipengele, lakini tarehe tayari imetoka tarehe 16 mwezi, tarehe 15 mwezi wa 6, Yanga mwenyeji Simba mgeni tayari. Maoni yako ni yapi kwanza?
Kwa jina naitwa Musa Mkongo, kondakta wa stesheni Makumbusho hapa. Maoni yangu mimi, Yanga wacheze tu mechi hiyo.
Kwa nini?
Kwa maoni yangu mimi, kwa sababu baba kama baba akishazungumza mwanangu na kuita nyumbani, utakwenda tu kumsikiliza mzazi. TFF ndio mzazi. Hayo ndio maoni yangu.
Kwa hiyo Yanga wana hoja hawana hoja kwenye sakata lao?
Hawana hoja kiukweli.
Hawana hoja.
Hawana hoja. Kwa sababu gani? Kwa nini Yanga wanagoma katika mechi moja tu? Sababu kigezo cha Yanga hawana imani na bodi ya ligi pamoja na TFF kwa ujumla. Kwa nini Yanga wanagoma katika mechi moja tu ya Simba? Wasigomee mechi zote zilizobaki, ili kama wanataka haki yao.
Sawa. Mimi ngoja nizungumze na mchangiaji mwingine. Bana mzee vipi? Bana bodi ya ligi bana imetoa taarifa ya mchezo wa dabi ya Kariakoo tarehe 15 mwezi wa 6 dabi inachezwa.
Fresh. Ndio.
Wanasema dabi haina kipengele, kipengele labda uje nacho wewe.
Kipengele kipo.
Kipengele kipi tena?
Kipengele kipo. Yaani issue hivi. Bodi ya ligi walivyoahirisha mechi ya Simba na Yanga, walisema kwamba kuna uchunguzi wataufanya. Sawa? Uchunguzi ukishafanyika na ukishakamilika, wao ndio watatoa taarifa sasa. Umeelewa vizuri? Sasa bodi ya ligi wamekuja wamepanga tarehe ya mechi tarehe 15 saa 11 kwa Mkapa. Lakini hawajasema uchunguzi waliofanya wamebaini nini. Na walivyobaini, sawa, walivyobaini nani mwenye makosa, na kama mwenye makosa ni nani, atachukuliwa adhabu gani? Sasa utapangaje tarehe ya mechi na kabla hujatoa taarifa ya uchunguzi wako? Na kama umetoa taarifa ya uchunguzi, je, mwenye makosa ni nani aliyosababisha ile mechi isifanyeje, isahirishwe? Maana kuna watu wamepata maafa ujue. Watu wamepoteza gharama nyingi, wamepoteza nauli, wamepoteza vitu vingi. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo inatakiwa bodi ya ligi watoe taarifa nyingine kwamba baada ya uchunguzi wetu tumegundua 1, 2, 3, na huyu tuliyombaini amefanya makosa alisababisha hivyo, tutampa adhabu fulani.
Sasa mimi nimalize kwamba pamoja na hayo yote wanasema tunaweza tukazungumza sana, maneno mengi yavunje mfupa, tarehe imekwisha pangwa.
Tarehe imeshapangwa sawa, lakini Yanga bado wasema na msimamo ule vile vile mpaka taarifa iliyokamilika.
Yaani bodi ya ligi watoe taarifa iliyokamilika, ndipo sasa nani Yanga waingize timu uwanjani. Yaani kama Yanga atakubali kuingiza timu uwanjani, alafu taarifa bado haijakamilika, haieleweki. Yaani taarifa ya bodi ya ligi ikamilike, taarifa ya TFF ikamilike. Umeelewa vizuri? Wananchi wajue kwamba ile mechi aliyosababisha isichezwe timu fulani au mtu fulani, kwa maana huyu mtu atachukuliwa hatua fulani fulani fulani. Ndio hivyo tu tunavyotaka sisi, sio kwamba eti mechi isichezwe, sio kwamba Yanga anamuogopa Simba. Hapana, issue ya Yanga ipo kwa TFF na bodi ya ligi, watoe taarifa iliyokamilika. Sababu ni ipi ya kustopisha mechi isichezwe ya tarehe 8? Umeelewa vizuri? Na baada ya kuchunguza amegundua nini? Walichogundua yule waliosababisha atachukuliwa adhabu gani? Kama Yanga wao wataingiza timu uwanjani tarehe 15 wanayotaja saa 11, basi Yanga yeye nao bado hawapo sasa vile vile.
Sawa, ngoja tuzungumze na wadau, nizungumze na wadau wengine. Wadau wako wengi. Wengi mimi nilikuwa sijawasikiza. Mzee wangu. Sawa, wadau wapo wengi hapa. Mzee vipi? Mimi nataka nikusikie mzee wangu. Mchango wako ni upi? Hawezi zungumza tu, tazama kamera.
Sawa. Bana, mimi kwa majina naitwa Hassan Kindeka.
Wewe tazama kamera hapo.
Mimi ni mdau wa mpira, tunaachia mamlaka ifanye kazi yake. Ndio mamlaka ifanye kazi yake.
Unaiacha? Kwa hiyo kinachoendelea kwa sasa ni sahihi.
Kama ratiba washapanga na sisi ndo tunawaamini wale, wao ndo wanaongoza ligi. Basi watachotuletea sisi tunakipokea. Basi siwezi nikasema kwamba mpira usichezwe. Mamlaka inaangalia vigezo, sheria, kanuni na taratibu. Kwa hiyo tunaikabidhi mamlaka ifanye kazi yake.
Sawa, mimi naendelea kumaliza na wadau. Wadau mimi namalizana na wadau wote hapa wachangie. Bana mzee vipi? Mambo vipi?
Salama.
Bana itazame kamera kule. Ndugu yangu tuambie bwana, kwenye hili sakata la mchezo huu wa dabi ya Kariakoo Simba na Yanga, tarehe imekwisha kutolewa. Kwa hiyo kwa sasa kama tulikuwa tunajiuliza kuhusu tarehe, tarehe imetolewa mchezo.
Kuna mtu anaweza akamkatalia baba maamuzi yake?
Kuna watoto wabishi.
Kinachomtokea nini? Kuna msee unasema hivi, usipofunzwa na mama yako na baba yako utafunzwa na nini? Kwa hiyo wakivunja wao, kitakachowapata ndio hicho. Msimamo kishawekwa ndio huo tunaenda nao. Kama wao wataki basi
Hebu itazame kamera maana mtu asije akaona unaongea.
watanyang'anywa pointi 5, pointi 3, 15, wataenda huko kwingine. Basi maana hapa hamna kipengele. Kipengele waje nacho wao wenyewe. Lakini kiukweli inabidi wakae watafakari. Kama Yanga kuna madai wanaoyadai, TFF iwasikilize au bodi ya ligi iwasikilize. Kama bodi ya ligi wako sahihi, basi waweke vitu sahihi, alafu mambo yaende.
Bana wewe maoni yako ni yapi ndugu yangu? Sawa bana, mimi ngoja nimalize. Ba tumalize mzee. Mimi nikusikia uchangie kwa dakika moja.
Mimi kama mimi naongea hapa nasema Yanga wanasema na kikosi kipana, wana kikosi kikubwa, hawaogopi Simba. Ila sasa na walete timu uwanjani, tarehe imepangwa, walete timu uwanjani. Hata kama kulitokea makosa, ni makosa yanatokea kila baada ya miaka. Yanatokea makosa kama haya na mchezo unawekwa, unachezwa tena. Kwa hiyo sio mara ya kwanza kutokea makosa. Kwa hiyo mchezo umewekwa, twendeni uwanjani, tukakipigeni, kila mtu ajue anaondoka vipi uwanjani. Kama anajiamini waje uwanjani, tunawaita,
Kwa kifupi ni kwamba wewe kwa upande wako ni kwamba bodi ya ligi wako sahihi.
wako sahihi kwa sababu sio mara ya kwanza kutokea huu mgogoro wa kuahirishwa game, sio mara ya kwanza.
Sio mara ya kwanza nini?
Yanatokea miaka mingi.
Sasa kuna hili Yanga maana wanasema lazima uangalie na upande wa pili, sheria ni msumeno. Yanga wana hoja hawana hoja?
Yanga wana hoja,
Wana hoja.
Yanga wana hoja, Simba ana hoja. Kila mtu anatetea haki yake. Kwa hiyo kwenye haki wamekaa chini, wamesema tupangeni tarehe nyingine, kila mtu aingie uwanjani wakakipige, ajulikane nani bingwa. Kwa hiyo bado wao hawataki, basi sawa, ila mimi najua Yanga kama ana kikosi kikubwa hawaogopi Simba. Waingie uwanjani walete timu aje acheze siku hii.
Yaani kwamba kwa haya yote yanayoendelea upande wa Yanga wewe unavyoona ni kama wanaogopa.
Mimi naona wanaogopa Yanga. Wanaogopa Simba kuingia uwanjani kucheza. Gemu zote wanacheza. Kama ni kweli wanasema anasusia, hata hizi gemu zote walikuwa wasusia, waseme kwanza hatuchezi mpaka yatokee maoni. Tupate ukweli wa uhakika. Tukishapata ukweli wa uhakika tutacheza gemu zote. Lakini wanagomea gemu moja ya Simba. Gemu moja ya Simba kwa nini uigomee na nyingine unacheza?
Sawa, huyu bwana amevaa jezi ya Azam.
Miongoni mwa zile timu tatu kubwa kwenye mpira wa Tanzania ni Yanga, Simba pamoja na Azam. Wewe bwana, kwenye lisakata ni kwamba wewe huhusiki, ndugu zako ndo wanahusika au na wewe ni miongoni mwao?
Bwana mimi nishanyongwa sana. Kwa hiyo hapo cha msingi hapo upige mbunge, mpira uendelee, maisha mengine yaendelee. Sababu swala la kugairisha mpira, mechi ya Simba na Yanga sio mara ya kwanza, sio mara ya pili, yani marudio tu. Kwa hiyo hamna geni. Cha msingi hapo kama tarehe imepangwa, wapigane wenyewe, mwenye kuchukua pointi zake achukue pointi zake, achukue ubingwa wake, maisha mengine yaendelee.
Mbona kama kuna upande umeegemea?
Asijawapigemea upande sababu mimi shabiki wa Azam.
Wewe ni shabiki wa Azam kweli? Kwa hiyo kwenye hili wewe uko wapi?
Mimi siwezi kusema ni kwa mimi ninacho.
Shabiki wa Azam huyu.
Sasa shabiki unaona nimevaa jezi gani?
Wewe sio shabiki wa Azam.
Wewe nimevaa jezi gani?
Kuvaa jezi sio.
Mimi shabiki wa Azam.
Shabiki wa Azam wewe.
Bado ya tuache na vitu vingine huko. Mpira upigwe tu basi, tarehe imepangwa basi, waonyeshane, biashara iishe.
Ngoja tumalize na Sheikh hapa, Ustaz. Salamu aleikum.
Aika salam, vipi hali?
Alhamdulillah. Naam, bana, kama ulikuwa unafuatilia sakata la Simba na Yanga, tayari majibu yametoka bana. Tarehe ya dabi imepangwa upya.
Ndio.
Wewe mzee Yanga mbona unakimbia?
Uzuri kama tarehe imetoka ya dabi, mpira ucheze dakika 90 ajulikane nani kashinda na nani ameshindwa. Haya mambo ya kugomea mpira mambo ya kizamani. Kuna kipindi Yanga waligomeaga mpira, waligomea mechi Said Maulidi wakati yuko Yanga. Walipogomea wakaambia bwana huyu sio raia. Huyu sio raia. Kwa hiyo Yanga wakagomea mchezo. Kwa hiyo hii mchezo kama Yanga anarudia mchezo ule ule wa kugomea mechi.
Rudia point yako hapo, maana vijana wanaweza wasikuelewe.
Said Maulidi SMG kwanza alicheza Simba Sports. Baadaye Yanga wakamchukua. Baada ya kumchukua Yanga nini Wizara ya Mambo ya Ndani wakasema huyu sio raia. Waliposema sio raia, Yanga wakagomea mechi. Umeona isicheze, na Yanga kule pogomea mechi, mpira ukabadilishwa. Sasa mchezo huu unakuwa unarudia kila siku. Kwa nini tuwe mchezo wa huo? Chezeni mpira, angalie nani anashinda, nani ameshinda, mpira uendelee.
Kwenye hili Yanga wana hoja hawana hoja?
Hoja hawana.
Nyuma yako yupo mtu wa Yanga. Sogea kwa dakika kadhaa, nishamaliza muda wangu umeisha. Tuzungumze. Tarehe imekwisha pangwa ndugu yangu.
Kwanza mimi nataka nimsawazishe shehe wangu hapo. Yeye anasema Yanga wana hoja, sio kweli. Kwa sababu hilo swala la Said Maulidi kama lilitokea, mbona swala la Kibu nalo limetokea hapa Tanzania?
Lakibu lipi?
Kibu kapewa uraia lini? Wakati anakuja kucheza wapi?
Kushachangamka sasa.
Kapewa uraia wakati anakuja kucheza Simba. Wakati yuko Mbeya City alikuwa hajulikani kama Mtanzania au sio? Hilo swala la uongo. Mpe kipaza wewe, la uongo hilo.
Sasa
Kibu kapewa uraia anachezea wapi?
Mimi nakujibu mzee. Hilo kwa sababu Yanga na Simba alikuwa anamgombea Kibu.
sahihi.
Alikuwa raia sio raia?
Alikuwa raia.
Alikuwa raia wapi? Raia wapi?
Mama
Eba tarehe ya dabi imekwisha pangwa. Tarehe ya dabi imepangwa ni tarehe 15 mwezi wa 6. Wewe mwana ni shabiki wa Yanga.
Kwa vurugu acha tukacheze, lakini kisheria ilikuwa hatupaswi kwenda kucheza.
Yani wewe umekunjua nafsi.
Yani kivurugu acha tukacheze.
Kwa walioamua kusimamia msimamo wa kwamba wachezi.
Safi.
nipe na mimi huo niongee kwanza.
Safi. Ni safi kwa sababu hizi tabia zinalelewa Tanzania. Hauwezi mtu eti kufunywa kucha ukasema mimi nimeumia sana siwezi kwenda kucheza mechi. Sina kwa masiala hayo.
Bwana tumalize bwana kwa sekunde 30, maana wewe ndo unafika na umechelewa sana. Mimi nafunga.
Nipe na mimi niongee.
Wallace Karia kaenda na timu ya taifa Morocco.
Nipe na mimi niongee.
Mechi tumecheza sisi saa ngapi? Saa 5:30 kwenda saa 6. Hatukufanya mazoezi. Raia alirudi, yule Karia alirudisha timu ya taifa Tanzania au alicheza mechi?
Kwenye hili nyinyi Yanga mna hoja hamna hoja?
Tuna hoja ya msingi. Kwa nini mtu agomee kucheza mechi kwa ajili hajafanya mazoezi siku moja?
Huyu Sheikh akwambia hauna hoja.
Kwa nini walinde uwanja wakati wao hawahusiki ya mambo ya uwanja?
Ndio utaratibu wa Simba na Yanga Tanzania.
Utaratibu wa nani? Huo mpira wa kizamani.
Kuna viumbe vinaitwa makomando, amewekwa na nani hao?
Umeshafahamu huo mpira wa kizamani kulinda uwanja.
Nao wanapatikana kwenye Simba na Yanga peke yao.
Komando wamefundishwa na nani?
Makomando wamefundishwa na nani?
Wamefundishwa na nani?
Huo ni
Sawa bwana, wewe maoni yako ni yapi ndugu yangu? Tarehe ya dabi imekwisha pangwa.
Walienda Cuba.
Tarehe kamera ile kule itazame. Tarehe ya dabi imekwisha pangwa ni tarehe 15 mwezi wa 6.
Mbona Cuba hawajaenda?
Kwanza mimi napenda kuwashukuru Kajenjere TV pamoja na wote ambao wanaetoa maoni yao. Mimi nafikiri TFF wametumia vigezo na wametumia taratibu ya kuweza kupanga huo mchezo. Na mchezo unalingana na baada tu ya kutoka taarifa kutoka kasi. Na taarifa iliyotoka kasi basi imeweza kuwapa nguvu TFF kuweza kufanya mchezo uweze kurudiwa. Kwa upande wangu mimi naona ilikuwa haina sababu ya Yanga kusema labda tugomee au tufanye nini. Yanga wao waheshimu mpira wa Tanzania. Na ndani ya mpira wa Tanzania unaongozwa na TFF.
TFF wameshazungumza, wao wanapaswa waje uwanjani walete timu. Kitakachotokea basi ni moja ya matokeo, wakubaliane nacho. Iwe wameshinda sawa, wataondoka na matokeo. Iwe wamefungwa basi wakubali.
Sasa kwa umri wako, manake wewe tayari ni mtu mzima na una familia, kuna jambo lolote la kimaamuzi huwezi ukahofiwa kwenye kutoa maamuzi. Bana, kwa nini sakata la Yanga na hoja zao? Kwanza wewe unavyoona Yanga wana hoja hawana hoja mpaka hapa tarehe inapangwa?
Unakumbuka Kajenjere, mi ulishawahi kunioja haya maswala, na nafikiri sio mara moja wala mara mbili, na nilishawahi kukueleza nikakwambiaje, tusiwe tuna mwemko, sawa, tusifate mikumbo na miemko kwamba fulani anasema jambo basi automatically sisi tunalibeba kwenye vichwa tunaishi nalo. Matokeo yake kuna mengine mtu anaweza kukupeleka mtoni na wewe ukakubali kwenda kuogelea, wewe unakufa, yeye mwenzako anaokolewa, anaondoka kwa sababu yeye anajua kuogelea.
Yanga wana hoja hawana hoja?
Hawana hoja wewe. Mpaka hapo Yanga hawana hoja. Kwa sababu mpaka kubadilisha kuwekwa tarehe ya dabi, ina maana tayari Yanga hoja yao imeshatupiliwa mbali, haina mashiko. Na kama walikuwa wana hoja Yanga wanatakiwa waandike sasa hoja yao kuipelekea bodi ya ligi au TFF, hoja yetu sisi ni hii inayotufanya mpaka sasa hivi mchezo hatutacheza. Je, hoja yao ni ipi? Mpaka sasa hivi Yanga hajaweka hoja yoyote mezani. Na ukiwauliza kwa nini wamegomea mchezo hawachezi, hoja yao wanakwambia kwamba mchezo wa Simba hatuuchezi kutokana na sababu 1, 2, 3. Umeona? Sababu zao za msingi ni kwa nini kugomea mechi. Sababu yao ya msingi hawana imani na bodi ya ligi. Sababu yao ya msingi ni TFF, wanaona kama wamewaonea, lakini sio hoja hizo. Hizo sio hoja za msingi. Hoja ya msingi ukitaka kuangalia, Simba wangepaswa kufanya swala hilo, wao walikuwa ni watu wa kwanza kugomea hiyo michezo, kwa sababu matukio kwa Yanga yalifanyika sio mara mbili wala mara tatu, ni mara nyingi walishagomea mechi. Mbona dabi zilirudiwa?
Taya, nimalize na wewe basi swali langu la mwisho, tumefunga kipindi. Kwa mustakabali sasa wa soka letu, nini ambacho kitakuwa kina afya hapa ama naona kama hauoni kama haya yanayoendelea labda yanaweza kaja yaka ushusha mpira wetu thamani? Kwa mtazamo wako sasa, kama sasa hapo unazungumza kama mdau, nini kiwe kitumike kama faida sasa kwa faida ya mpira wetu?
Wajua Kajenjere, kwanza tukitaka tupate faida tunatakiwa lazima tujue masomo ya hivi vitu. Mpira hauharibiwi na bodi ya ligi, mpira tunauharibu sisi wenyewe.
Nyinyi kina nani? Nyinyi Simba.
Ya hapana, sio Simba. Ukizungumzia sisi ina maana wa Tanzania tunauharibu kwa kufata miemko, sio kufata kanuni na taratibu za sheria za TFF. Sijui tunaelewana Kajenjere? Yaani TFF ni baba wa mpira, lakini sasa kesha kuwa TFF ni mtoto wa mpira.
Kwa nini?
Tukisema kwa hivyo, maana yake sisi tumekuwa juu ya TFF kuliko TFF kuwa juu ya vilabu. Hiyo ndo shida kubwa.
Haya, sheria ni msumeno sasa. Yanga wanalalamika, sheria huwa inakata huku inakata huku. Ukiwa hakimu unatakiwa hukumu upande huu, hukumu upande huu, haki itendeke. Yanga wana haki hawana haki?
Haki kivipi? Labda hilo swali lako.
Kwenye hilo sakata lao ambalo wao wanalizungumzia mpaka sasa tumefika huku.
Haki ya Yanga waliitafuta kutoka kasi, sio TFF. Kwanza hilo lijue.
Kwa hiyo unataka kusema nini?
Yaani Yanga waliitafuta haki kupitia kasi, sio TFF. Na ndio maana kasi waliwarudisha TFF. Si mnaitaka haki? Anzieni kule. Na haki sasa waliopewa na TFF kwamba dabi irudiwe. Basi.
Kwa hiyo kwa upande wako ni kwamba wewe TFF pamoja na bodi ya ligi kwako wewe hawana kipengele.
Ami kwangu hawana kipengele. Bodi ya ligi na TFF hawana kipengele. Na ndio maana shauri hili liliwekwa mezani mapema. Waliitwa pande zote mbili. Licha kujadiliana masuala yao ya kimsingi, maana yake walitaka kuingiza na hili ili walimalize wao kwa wao. Lakini Yanga walitoka uwanja wa Taifa hawakutaka kuamini hichi kilichozungumzwa, na ndio maana alibeba shauri kwenda kasi.
Haya, nimalize sasa kwa sekunde 15 tu. Yanga sasa kama itafika paka tarehe 15 mwezi wa 6, maana ni mwezi ujao tu hapo. Na tarehe zinakimbia, tunaweza tukaona mbali lakini sio mbali. Wasicheze kweli.
Sasa kama hakuchezwa kweli, kuna kanuni na sheria zimewekwa na bodi ya ligi.
Kwamba mnyama apewe pointi 3.
Hilo sasa unasema wewe Kajenjere, ila sisi tunakwenda katika kanuni na sheria.
Au wewe unavyoona, maana wanasemaga ukilitazama jambo linavyokwenda unaona hili itakako kwenda kutokea linatokea huku. Yaani unavyoona sasa kwamba Yanga wanaendelea na msimamo wao kwamba wao hawaingizi timu, na jana wametoa barua sasa wasipokuja kweli.
Sasa wasipokuja kweli ndio wanarudi pale pale. Kuna taratibu na kanuni za bodi ya ligi na TFF. Wao ndio wenye maamuzi ya mwisho.
Kwamba huenda tukaona bodi ya ligi labda wakatumia busara tena kama walivyotumia kwenye mchezo huu ambao umeahirishwa.
Sasa hiyo ni wao, ni wao, sio sisi.
Lakini ikitokea hivyo kwa upande wako sawa.
Sasa ikitokea hivyo kwa upande wangu ukisema sawa, hiyo nasema wewe Kajenjere.
Nasema kwamba labda Yanga asije uwanjani na ukaona Simba hajapewa alama tatu, TFF akasema tutaamua kwa kutumia busara.
Sasa ukiona Yanga hawakuja na sheria na taratibu za kanuni zimeshawekwa, basi wewe mwenyewe nafikiri swala liko wazi.
Kwamba
Swala liko wazi Kajenjere, kwamba taratibu si zipo, kanuni si ipo, sheria si zipo.
si ndio nasema kwamba
TFF si wana sheria na taratibu na kanuni, watafuata mkondo wa kanuni, sheria na taratibu.
sasa mtu mwingine anayekutazama atakuona kama unamweka kwenye fumbo, yani unamaanisha nini?
Maana yake atakayepewa atapewa.
Kwa kwamba mnyama anaweza akajiokotea pointi 3 na magoli 3.
Hiyo nasema wewe sasa.
Sasa mbona ndugu yangu hutaki kukubali?
Kajenjere, hiyo nasema wewe.